Welcome back to Chris Baraka and Family. This one is another one, another live and amazing production. Leo kama kawaida we have an amazing, amazing guest. Obviously the name, yani ni mtu, he's a very famous person, anajulikana, ni jamaa ako here and there na ako, unajua kidogo kidogo he's everywhere. Na pia he's not new in the channel kwa sababu pia kuna interview tushamfanyia hapo back then. If you've not watched it, the previous episodes, manze, just check it, you'll get to see it. But now on this conversation, Tumbili will be talking to us first of all how to be a YouTube millionaire na pia stories zingine za maisha yake. He'll be making all that clear. So stay tuned, make sure una follow the conversation. If you have questions, definitely send them kwa sababu he'll be able to answer them live on air. Hey Tumbili, mambo vipi?
Inakwaje Chris Baraka and family?
Niko fiti sana. Inakuaje?
Niko finest manze, nashukuru sana.
Inakuaje lakini? Habari ya masiku?
Mambo ya Mungu tena inakuwa ni great sana manze.
Yeah.
Masiku tunasukuma, siku zinaganda.
Naona mwanzo umepiga luku moja hatari.
Leo unajua unacheki hata njumu kidogo, hizi njumu nimezivaa siku 3 sahi.
Yeah. Yeah.
Yaani ni nini, nimekuwa busy sana hata sina time ya kubadilisha viatu.
Yeah.
Lakini ni luku tu hata sahii ndio unaniambia manze. Unajua ni luku yangu ya
Unajua mara mingi wewe ukiongea nasikia oh styled by this. Ikifika sijui wapi unakuwa na deals mob sana za brands.
Ni mambo ya God manze.
Eh.
Ni mambo ya God. Mi yani kila kitu inakuwaga covered. Health by Equity Afya Kitengela branch.
Nimeona.
Nikikohoa tu kidogo ananikujia.
So ilikuwaje? Ni wale kutafuta wewe ndio uliwatafuta?
Kuna zile mi mwenyewe nimetafuta, kuna zile nimetafutwa, kuna zile nimerushiwa tu na mafans cause you know the fight is against poverty.
Eh.
Yes. So not against each other. So unapataga every time unaenda, you just knock the door, go present your stuff, tell them who you are, these are the numbers you have. If they see it right that we uko na numbers, ma clients wao hata kama ni watatu kwa wiki, they will welcome you to their company. But wakiona pia uko na numbers, yes, you can attract clients to their brand, but hauko disciplined, again, it's zero.
Inakuwa ni noma.
Lazima ukuwe disciplined. Yeah, you must be disciplined.
So arrangement inakuangaje? Is it on a monthly basis? Sijui ama ni inakuanga the more you post the more money you make, ama how is it?
No, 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 no. There are brands that pay monthly.
Eh.
There are brands that pay per post. There are brands that pay like it's a contract for 6 months. Then you are paid as a package. Wewe sasa unapewa package yako 1 million, unaambiwa wewe sukuma hii brand yetu for 6 months.
Ah.
Ama kuna wale sasa they pay you monthly kama one of their employees.
Wow.
Kuna wale wenye they don't give you money, they dress you. For example, viatu. Shoe Hub, who give me the shoes, I don't ask money from them.
Ukitaka kiatu leo unaingia hapo.
Anytime. Yes, anytime nataka viatu.
Si nikupe size yangu ya mguu.
Wanajua system.
Eh.
Watajua hapa hii unaenda kuuza.
Eh.
Nikichukua nini yenye haiko, hainitoshi, wanajua hii unaenda kukinda.
And at the end of the day pia wanataka kukuona nayo.
Yes, lazima uonekane nayo.
Eh.
So siwezi kunja mguu hivi ndani ya viatu. Unajua unavaa mguu ndogo, nitakunja hivi ndo nipige nao picha ni post waone, alafu nikuletee.
Eh. Eh. So far kwa hizi brands gani inakulipa the best?
Yeah. I can't say ati kuna yenye inanilipa the best ama kuna yenye inanilipa worse. Zote zinaendana na kazi yenye nafanya. Kuna ile inalipa less than ingine, but that is what the value is for that amount. Unaona? Kuna wale unaweza kuwa wananipea hata maybe 300K per month, but again I have to post 4 times. Unaona? Alafu kuna ule ananipea 1 million, but I have to post daily. Una get?
Yes.
Yeah, so zote ni nini, zote zinapata value yao equally.
Eh.
Yes. Kuna ule ananipiga njumu but ni daily ama in every appearance yangu ya public. Unaona?
Yeah.
Which these shoes unapata the least amount is 5,000 shillings.
Yeah. Yeah.
You see, 5,000 shillings per appearance is a lot of money bana.
Yes. Yeah, true.
Yes.
So inalingana tu. Uzito tofauti.
Inalingana manze. Kuna hata mahoteli, unajua sahii hata like sahii influencers wana hakuna kitu, ni ngumu sana influencer alale njaa ama akose nguo ya kuvaa. Kuna hata wengine wanakula kwa hoteli for free na wanawatag.
Wanashiba na shout out. Unaenda kunini, mimi si nikujage tu hapa nikule daily, mi nitakuwa na watag kwa picha. That's why you see celebrities posting food right nini left and center.
Wewe unashangaa huyu jamaa ashibi.
Huyu jamaa kwani alianza form zake zinakuwa gani na hizi food? Kumbe jamaa komboka anatag nini hoteli yeah.
Ako job.
Na manze sahii celebrities kulia njaa ni noma. Sijalango alijenga nyumba bila hata shilingi. Mabati sijui by who,
Oh, ile jenga na Jalas na nani.
mabati sijui by who, shamba sijui by who, chuma by who. Watu wa mkono tu ndiye alijitolea kuwalipa. Which hao pia angewapangaga hivi awafungulie Instagram account wapewe ma shout out moja moja, shout out, shout out, na wajenge nyumba.
Na maisha inasonga.
Yes.
So are you still the ambassador wa gender based violence against men?
No, I've never been the ambassador. I've never been.
Ah, but sasa mlikame up na petition.
Sijawahi kuwa. I was a victim.
Yes.
I was a victim, not the ambassador. I was a victim. There's a big difference between being a victim and being the ambassador. Yes.
So after hiyo scenario,
Oh, I think Obinna was the ambassador.
So Obinna was the ambassador, wewe ulikuwa victim.
Yeah. I'm an influencer. Yeah, mi nilikuwa victim. Me, I was affected. I've never campaigned for nini? For like ati maboy wasitwangwe. Sijawahi.
But sasa kuna petition ilikuwa.
Yeah, the petition was there. Obi was pushing it. Wase wa sign.
Unajua ukisema Obi was pushing it in a way ni kama we ulikuwa tu.
Me was just a victim, bro. He was fighting for me. Me, I was a victim. He was fighting for me. Unaona? He was fighting for me and others. Unaona?
So hiyo petition iliendaje?
No, haiwezi enda mahali na ni mwanaume alichapwa. Ingekuwa ni dem nimechapa, then sahii ingekuwa imewin. Maybe sahii hii interview ungekuwa unanichapia unanipe hivi microphone through the bus. Tumbili na umekaa hapa for long. How is life here? But since ni ndume ilipigwa, we lost. Yeah, and if it happens again, we will still lose.
Hey.
Yes, we will always lose. Anything that deals with mwanaume kunini, hakuna place itaenda. Yeah.
So after hiyo time, si lazima you got back to the kids?
No, I didn't. I never went anywhere from my kids. I've always been with my kids.
So after hiyo time, how is life after that? Your experience
As you can see, life iko fresh, nini nini, mi niko.
as a father.
Yes, I've always, you know me, I take parenthood as a talent and a hobby. When you mix talent and hobby, the outcome is always great. So it's something that hata sahi nirudishwe 30 years back where I'll be 0 years na niambiwe now from the life you are living, choose at least five things that ungetaka urepeat tena. I will still choose my kids again. Yeah, I'll still choose my kids. Maybe I won't choose maybe being Kenyan, but I'll choose my kids one.
Unasema unavumilia.
Bro, afadhali nikuwe Mganda. Hii Kenya noma, man.
Unajua mi nime actually I've just learned today NHIF sahii ni 1000 bob.
Manze imepanda, bro, from punch.
Mi nimejua leo, mi sikuwa najua. Yani sikuwa najua.
Me have never taken that thing kwa sababu at the end of the day, si kwa ubaya, but at the end of the day, you see, insurance is like gambling. Unaekelea una lose, unaekelea una lose. So there's a time that comes where you have to win. Unaona? So you win ni kama just like any other insurance ya property, ya gari, until you are umegongana ama ugongwe ndio insurance ina come through. But you pay for it monthly.
Yes, true. Lazima.
Unalipa monthly, accident unapata mara moja kwa mwaka. Unaona?
Yeah, true.
You see? But if you come piga hesabu ile pesa yote umewekelea, kwa sababu hiyo hata accident umepata umegwarwa tu ama umegwara mtu, which is like 6K. You can go to your pocket mulipe hiyo 6K, but you've been paying like me, my new car, I pay 50, like 58,000.
Yeah.
Like insurance. Unaona? Nikigwarwa tu hata kidogo. Then insurance sijui mbona wanaanza tena kukataa kukulipa. Wanakusunguka zunguka hivi.
Yeah, makesi, maloya, sijui manini na nini. So umesema after hiyo incident yote, life as a father is just the same. Trauma nini affect?
Ah, me, I've never been traumatized. I think people who are seeing me ndo walikuwa traumatized, but I'm too strong to be traumatized by what happened. That's why I'll talk about it. People insult me about it and I don't feel anything. Because if I focus on the insults, then it means I'm losing a lot of time. People get, you know, traumatization comes when you focus so much from what people say. Yes. But if you divert your mind from what people say and you focus on what is ahead of you, you will not be traumatized. Ni kama stress ama depression. If you feel like sasa umeishiwa, you can't pay rent, and you focus on it that, hey, manze, sasa siwezi hata lipa rent, nimeishiwa, you will be depressed. But if you focus on you being positive that you will get something and pay the rent, you won't be depressed because you are seeing something positive from your problem. That's why you see people with strong self control, it's hard for them to be depressed or get stressed. Unaona, hauna school fees. Me always tell my dad, sister yangu amefukuzwa shule, acha akae home hata kama ni mwaka mzima. My kids, I can't afford maybe pesa yao ya trips, let them stay back. A time will come, I'll take them to even a better trip. I don't have to stress myself that at sasa I can't afford money for trips. Unajisumbua, itakuua. Can you imagine, it can even kill you kisu. Like, I can't pay my rent, landlord haezi ni stress. Bro, my life is bigger than that rent. Kuja funga mlango yako. Unaona? If you can't understand, and I don't know why landlords lock people's doors for even a week and na hawataki tupunguze hiyo pesa tukiwalipa.
Manze.
Like if my rent, for example, is like 10,000 na umenifungia for a week, those are like 7 days. And Rent unalipa 10K for 30 days.
A quarter of that month. Days.
So unapiga hesabu for one day inakuwa kama do ngapi? Unaona, times ile 7 minus ile 10.
Hizo siku zenye hujakuwa hapo.
Yes, mbona unanifungia nje and you expect again nikipata hiyo pesa nikulipe in full and I've been sleeping outside? It's logic, it's high time Wakenya wachanuke. Unaona? So mimi siwezi jistress ati nimefungiwa nyumba, my kids don't have anything to eat, sijui sina nini nini. No, life is very simple. 'Cause hizi vitu zote, viti, nini, ni kimbelembele yetu, manguo, nini, everything. There are people who walikuwa wanavaa ngozi. Unaona? Wanakunywa asali. Unaona? Wanakula fruits.
Na wako sawa.
Wako sawa. Hizi vitu sijui mchele ni wewe uliwahi sikia Yesu amekula mchele? Yeah? Umewahi sikia Yesu alikula mchele wewe? Everything ni sisi kujipaka mafuta. That's why mimi ukipata nimeparara mikono, you can't tell me anything, bro.
So uchezi na massage na spa sijui nini.
Naweza jipaka for ile tu like tufanane, but it's not a must.
Alafu kuna zile hizi, there are these hizi za men zinaitwa nini hizi?
No, those are hakuna. Hata akina Mary Magdalene kwa Bible didn't do those.
Eh?
Ni mbwembwe yetu tu, ni kama kukosoa Mungu. Creation. God, when God created us, ali make sure everything ameifanya vizuri. That ngozi yako inafaa ikae hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. That you have a certain lifespan. Unaona? Uko na lifespan fulani. Wewe hanta utakufa ukiwa na 100. Unaona? Ukiwa na 100. If you mess hapo katikati, wewe ndio utakuwa unajipunguzia. But your lifespan Mungu ashakuwekea ni 100. Mwingine amewekea 200. So it's them, hizi tu dhambi dhambi tunafanya huku hivi ndo uanga zina tupunguzia punguzia. Unaona? But at the end of the day, what I mean is don't stress yourself, don't get depressed, because people, if you listen to people why they are depressed, they are even rich kids who are depressed.
Yeah, true by the way. Hata wanajiua.
Mtoto anataka kujiua ati kwa sababu buda yake amwambia enda asome America.
That's true.
Manze, ati no, no, me I don't wanna go, daddy.
Me don't wanna go study in America. Me wanna stay here. Unaona?
Yeah.
Tu yako stressed. Yani problem kwa sababu the same thing. Someone else is depressed because they didn't get their visa. You see, problems are different. So this person is depressed because he's being taken to the US. This one is depressed because they can't get their visa. It's something you can control. Why should you lose weight because ati sasa upati visa? Me tafuta visa yangu for 7 months. I never gave up. I was never depressed. 7 months, bro. Passport yenyewe nilipewa, yes.
Ile trip ya ukienda na Eric Omondi.
Yes, nikipeleka Eric Omondi, si nikienda na Eric Omondi. Nikipeleka Eric Omondi.
Ilikuwa trip yako.
Yes, it was my show. Nikapeleka Eric Omondi na Nkansime. But initially, I was taking Eric Omondi and nani, Smart Joker.
I think kuna watu waelewi hiyo story. Maybe we'll bring it back. But before hiyo, there is the balance.
Yes.
So sijui una balance aje, because we Tumbili, you're always busy. Hata leo unajua tumekuwa busy. So na I know your lifestyle.
Nimekuwa na siku mrefu sana bana. And I'm not yet done, by the way.
Na najua your lifestyle ni Monday to Monday.
Yeah. You know.
Wewe una balance aje cause family? Cause I think now, see, the kids are looking at you position ya father and I think as a mother as well.
Yeah.
Ama usha
Yeah, true. No. I'm not introducing any woman to my kids.
So you are the only parent sahi mwenye ako present kwa life yao.
Yeah.
So how are you balancing that? Because mi najua Monday to Monday always busy.
You see, sometimes ndio nakwambia, you know there are kids who grow up without their parents. There are kids who grow up without their parents, but with their parents. Like me, my kids are growing up without their parents, but with their parents. Like I'm hard to, like, they don't see me, but again, I'm the one who is with them. Unaona? So, yeah, ni risk kwa sababu like I'm not in the, they don't see me, but I'm always there for them.
Hiyo ni parable kiasi.
Like financially, everything they want, I'm always there for them. Like weekend, najua today nimeitenga the whole day, I'm not doing anything. Leo nimetenga the whole day, nichapishe watu hii raundi, we go out, we eat, I take them for swimming, blah, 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 tupige story, tukae mahali, tupige story. You see, but whole week they can't see me. Nitaingia home late na nitoke very early in the morning. Unaona? Sometimes I even have to ambia school bus, no, today don't pick them, I'll take them to school myself. So that I have, that's the only time I can have with them. Wasigrow wapigiane ma, because me, my kids, I'm very sure they will have a funny, funny, very funny story when they grow up. They will say how I was never there, but I was there. You see, I was this father who was taking care of them. I could give them anything they can, they want. But again, I was never there. Like physically, siko with them, but emotionally, I'm with them. Like I think about them. I just want to be with them. But again, I have no job. You know, me, job yangu, I have to be at my work. I have to push. I have to put efforts. Job nafanya ni efforts. You are paid with your efforts. Hii kitu watu wanafanya hapa, what you are doing right now, you are paid with your efforts.
Yeah, that's true.
Hakuna ati mwezi, you decide what you will be paid. Unaweza sema hii mwezi I want to be paid a million shillings or nothing less than a million shillings. You put efforts that nothing less than a million shillings. If you want 50,000, weka efforts za 50,000. Mi sema tu hii mwezi naye nataka tu 50K peke yake. And you see, for us we monitor what we get. Unaweza hata fika uone hiyo chwani imeingia urelax. Uone ile mbao imeingia useme, ah, mi mwezi tulikuwa nataka hii mbao. So you stop uploading content. No. Content creation on YouTube, you can monitor. Unaona? Si kama hizi umeandikwa unalipwa mwisho wa mwezi. Hiyo hata before ufanye kazi, you already know what you will be paid. Si ndio?
Yeah.
Maybe until maybe you mess at your workplace waanze kukudeduct. Unaona? But hii before you already know. It's wewe kama umeandikwa unajua hata 2024 if you will be alive and still in the same company, unajua utalipwa 120 because that's what you've been paid for the last 5 years.
Yeah.
But for us it's unpredictable. Unaona? Hii mwezi umelipwa 1 million, the next month umelipwa 10K, Unaona? So
Saizi umekuwa kwa YouTube, like ile time ulianza kuwa serious, because I remember that ka period imekuwa for how long sai?
I think it's almost a year.
Sai ni almost an year.
Over a year, over a year, almost 2 years now.
Oh, we almost to two.
Yeah, almost two, 'cause I can say early last year.
Ndio unaanza kuwa ile sasa serious.
Early last year. Yeah. No, I've always been serious.
Ah, kuna ile sasa ile, oh, unaelewa.
No. I've always been serious, bro. I've always been serious. Ukisema si ndio nimeanza kuwa serious. No, it's say it's when it has started paying.
Sijasema saa hii.
That's what you mean. Because I've always been serious, bro. Me, anything I put.
But no, but saizi saizi unajua you're putting in a lot of work.
No. There's nothing like a lot of. I've always been putting a lot of work. Ni ile tu like sasa ndio imejipa. Bro, mi nikiekaga mind yangu mahali I like nakuwa serious now fully.
So
Ni ile tu efforts that at that time na this time they are different, but I was putting more efforts even back in the days than I'm putting in right now. Because right now naweza kaa hivi, bro, na ni receive simu ya pesa. But back then I couldn't. I was the one who was making calls kuomba pesa, kuomba kazi. "Hey, Freddy, leo uko na show wapi? Naweza pitia hapo nipe so mbili." Unaona? But right now, yo, am I speaking to Tumbili? Unaona? Are you booked this day? We have, unaona? I was putting more efforts back in the days than right now. 'Cause ile inaitwa foundation. You see, when you are starting, ukianza kujenga, kwa wale watu wamejenga wananielewa. Ukianza kujenga the foundation, you put more efforts, more concentration on the foundation. Because if the foundation is weak, it means the whole thing will come down. But if the foundation is strong, huku kwingine unaweza fanya vile unataka.
Ama ni kama vile Bible inasemanga, train up a child in the way he should grow, and then when he's old he won't depart.
Yes.
So hiyo time kama bado kitu ni ndogo ama kama it's, yani it is the best time for you to train it.
Yeah, when you're starting, when you just decide I want to be a rapper, focus on your start.
Yeah.
Don't focus on the journey. Naona? Ni kama before, if you want to travel to Mombasa, you focus on this small bag. I have like 20 trousers. I have 100 shirts. I have 50 pairs of shoes, but I have this small bag. Ni nini nataka kuweka hapa yenyewe? Nikienda hata pale Mombasa na nipige picha, nitatesa. Inatakana ingie pea mbili ya viatu, shati nne na longi mbili. Unaona? So you focus on what will enter here. Hiyo ndio art. That's how art is. Focus on your start. Invest in your start. Unaona? Unaona mtu kama Diamond sahi. Diamond kumwangusha ni ngumu sana. He focused on his start. Before you start the journey, hapa, before hata utoke kwa hiyo nyumba nje, omba. Unaona? Kuna hizo umejipiga cologne nini nini, umejipiga roll, inaitwaje?
Roll on.
Roll on umepiga mpaka huku ndani, cheki huku ndani.
Yeah.
Wase wajuaji, umepiga mpaka huku ndani, umepiga huku nini nini. Wao wanasikia, they just see the final product. Like wewe unanukia, hey, unanukia poa. But hawajui hiyo harufu inatokea wapi. Una get?
Yeah. Yeah.
Umejipiga roll on kila mahali. But wanasikia harufu tu wanakwambia, hey, unanukia poa.
Naweza.
Buda. Hiyo ni gani? Unaona?
Yeah.
They don't know umeipigia wapi. So hizo ndo zinaitwa foundation. Like Tumbili has a very strong foundation, bro. I've been in the game for 13 years.
Wow.
13 good years. Na watu wananijua, watu, most people right now, they know me for now almost 2 years now. Some a month.
You've been in which game?
I've been stand-up comedy.
Comedy ama? That one now is the 13 years.
Yes.
But for content creation?
Content creation is almost 2 years now.
Okay.
Unaona? But I call content creation, since comedy is still content creation.
Yes.
Unaona? Tunaweza sema tu, that's why I'm telling you. Ile sasa imejipa. YouTube is now paying. Content creation is now paying. Ile tunaweza sema ndio sasa kama miaka 2. Lakini ile foundation, I've struggled, I've slept outside, I've walked to auditions. Unaona? I've sold jokes. Me, I've sold jokes to survive, bro.
It's like you're scripting for someone else.
Yes. Unaona? Si kaa saa hii majokes zinawapitia tu hivi na memes hivi, you can do anything you want with them. We were selling those jokes. Tena unaandika na unaificha vizuri sana. Unatembea na kitabu yako hapa. Kwa sababu hiyo kitabu ikimiss kidogo, bro, umeisha. Hiyo joke utaicheka kwa TV. You laugh at your own joke on TV being performed by someone else. So tulikuwa tunaweka vitabu zetu hapa. Unatembea nayo hapa. That's what we call foundation. Never be in a rush. Look at all those celebrities who just came from nowhere without a story. They are nowhere again. They are back to where they came from. Wamerudi kwenye walitoka. If you become famous without a story, you can't stay in this game. 'Cause first of all, utafika hivi watu wa kutroll, uanze kulia. Unaona? People will troll you. You will be weak kwa sababu hauna experience. Me, the last thing you can do to me is to troll me. Huwezi nimaliza na kunitroll.
Wewe una handle aje trolls? 'Cause pia umekapitia.
I don't see it as anything. Sionai kaa ni kitu yoyote. That's why I even pin some of them. I pin them. Yeah, hii imenibamba hii. Yeah.
So unachoose pia kwa tu fun, unajinice tu.
Yeah. I support them, by the way. Unitukane, wewe unapigwa hata na bibi. I pin them and then nawaambia, manze. Kuna juzi when Nairobi Gossip posted that you have a new ride.
Unajua
Kuna mwingine alisema huyu ndio ule alikuwa anapigwa na bibi. Nikamreply, manze. Unaona?
Kuna day, wacha nisikudanganye. There's a friend of mine ni so nilikuwa, we were scrolling, alafu sasa ikahappen hiyo picture, ile picture ilikuwa na damu hivi side moja, I think Newbie alikuwa amepost. So it was a lady and then she saw, bro, she laughed. Mi nilikuwa naye, alicheka mpaka anaanguka chini.
Watu wanadhani ni makeup.
Yeye alicheka, yeye alikuwa dhani ni joke, by the way.
Yeah.
Me I wasn't sure if it's, unaelewa.
Script ama nini. You know me, life yangu kwa mbwembwe. Hata sasa kuna watu wanauliza story ya gari ni mbwembwe, ngeshi ni mbwembwe, nini mbwembwe.
How come, by the way, vitu mingi zinakaa ni una get labda mtu anakutrust kwa story fulani, all of a sudden tunapata, ah, ilikuwa ni movie tu.
Ni vile umejipackage. Ni vile umejipackage. Then again, if you are people troll you and you don't feel it, so they will just be trolling you. Kwanza mi msee akinitrolligi, I think ni wao feel uchungu 'cause wanapata tena nimecheka, nimewasupport. Unaona? So na feel, unajua trolling, the goal to trolling you is to make you feel something, you feel mbaya.
Feel bad nini.
But again, if I don't feel bad, you are the one who is feeling bad that you've wasted your time typing, thinking of the best troll that kitu mbaya sana yenye unaweza nirushia ni feel mbaya. But again, I didn't feel bad. Yeah, it's because my foundation vile nimeitengeneza before I came out that now Tumbili I want to do comedy, that now Tumbili I want to nataka kuchekesha watu. I'm ready for the game. Unaona, you troll me, I come to your gig, unionyesha madharau nini nini, I go pale mafans awacheki, niende pale mafans wamesimama wanani appreciate. I go there, I go somewhere, someone tells me I'm not funny. I go somewhere, someone tells me I'm the best comedian in the world. Zote niliziandika chini na nikakuwa ready for them. I'm ready for anything. You tell me I'm not funny, I'm ready. I was ready for it even before I said I'm a stand-up comedian. Unaona? You say I'm the funniest, I was ready for it.
In the line of comedy, what is your worst experience? Ile siku moja uliangalia ukasema hii inayo ilikuwa ni noma.
I think something that people will see as my worst experience turns out to be my best experience is when I put up a show, I injected like 200,000 of my savings from Campo, za Campo nikiwa stude pale second year, nikaekaga show, wase wa saba wakaturn up, and the ticket was for 150 shillings. Nimeinject like 200,000. So people came, seven of them, and I had a list of like 20 performers. Unaona? 20 performers, because at that time I was still giving people opportunity. Wase walikuwa na come show zangu kuget opportunities za perform. So these guys, they had to sit in the audience, ikae tu poa. You are performing from unakamu, unakuita, unatoka kwa audience, unakamu, una perform, unarudi kwa audience. Unaona? Because you performers ndo walikuwa audience. It was like a rehearsal.
Ni audition fulani.
Rehearsal, man. So that's what people usually see as inaungua. I lost 200K when I was a student, bro. 200K when I was a student.
Na ni savings kwanza.
So at this time, siwezi feel that nimeweka show do kwa nini na wase wajaturn up. Iwezi niuma. The worst already happened.
Wow.
Yeah. So actually from that show, that show is what gives me strength to even put up more shows and keep going. Hiyo ndio imeni push mbaya sahi, 'cause I was saying like one day I'll live to tell this story. One day itafika mahali we angalia from people, seven people buying tickets, and right now juzi the people who are seated, who are watching the show while standing, were more than the people who are seated. You see, it's something that lazima ni celebrate. Yeah.
Wow. So I think it's your personality where I think in every situation, hata ikuwe negative aje, you're always looking at the good side, the positive angle.
Yeah, me. Yeah, that's why I always say, I love my haters more than my fans. People who talk positive about me, I don't focus on them. I focus on the people who talk negative about me. Because the people who talk positive about me, I already know that if you tell me I'm funny, I'm in this game because I knew I'm funny. So I focus on people who tell me I'm not funny. So I have to focus like, hey, from this show, people said I wasn't funny. What happened? So I have to work hard to up my game. So the next show I'm doing, I have to be funnier than how I was. I have to make correction. I have to do more rehearsals. I have to work on funnier materials. Unaona? I focus more on my haters. Like me, my haters, if they just come out and hey, manze Tumbili, mi na sikupendagi. Manze hata uwezagi, ukwagi funny, nini nini. Luku zako kuwa mbwakni. I can take them for lunch. I can take them for lunch because they are the people who make me go strong. Yeah. Ukiniambia shoe game yangu haiwezi, then I have to work on my shoe game. Yeah.
So they are improving you in a way.
Yeah, they are improving me in a way. If you meet me, tell me viatu umedunga leo manze haziwezi, I'll have to give out those shoes. Yeah, I'll have to give out those shoes 'cause manze kuna msee amesema haziwezi, I have to work on them. I have to work on my shoe game. Yeah, I have to work on my shoe game.
So the stand-up comedy sahi, this is hii show umefanya juzi is your second one.
No, I have done over 100 stand-up comedies zangu zenye nimejiwekea zangu mob sana. Over 100. Over 100. Niko na nimefanya like 20 episodes of 20 editions za Most Wanted, the Most Wanted Comedy Night.
So 20 editions.
Yeah, 20 editions. I've done like over 20 editions the Campus Comedy Show, which was my very, very first baby a stand-up, which grew so many comedians. Kuna Comedy Arena, the one that used to run on KBC.
Yes.
That was a show that came out of the Campus Comedy Show. It took me 3 years ni convince a producer from KBC called Jackie Lidubwi to just give me a camera, come ukishakuwa sasa, we had this thing where ukisha grow confidence yako, you now have like 4-5 fans, you feel like now you are good to go. Unasare hiyo show ndogo, unaendea show kubwa. You go to Churchill Show auditions. Unaona? So nimefanya show mob, nimefanya Tumbili Unchained, which were my one man. I was the second Kenyan stand-up comedian to do a one-man show. Not just a one-man show.
Second from Churchill.
Not from Churchill. I'm talking of Kenya, bro. 'Cause me, Churchill, siwezi sema hata wase wananijua from Churchill.
Me, my shows, I was performing Churchill show, but my shows were never aired. They were not being aired. Zilikuwa zinawekwa archives.
Why?
I don't know. Ukisikiaga Tumbili, Tumbili is not even one, he's the most frustrated stand-up comedian from Africa. Like mimi nilikuwa hata ile ni mlango nafaa kutokea, naambiwa nitoke na ya kuingilia.
For real?
Yeah, naambiwa nitoke na ya kuingilia.
Ai.
Napatwa backstage na kunywa maji, na nyang'anywa hiyo chupa ya maji na kunywa maji. Unaona? But I was creative. What made me even get close to comedians was that I was creative. So most comedians wanted to be associated with me. Unaona? They wanted to be associated with me. They used to try their jokes with me. Hata ikuwe funny aje sitacheka, but nitakwambia ni kali. Hiyo ni kali hiyo. Then nitakuongezea hata kama ni kanyama, tulikuwa tunaita kanyama. Tunaiongezea manyama nini nini. So that mimi sijai kuwa na wivu ati naogopa kukuongezea joke ati utaenda uue huko. Unajua wengine walikuwa wanaogopa. Sasa, wacha aenda apande. Wacha aenda apande huko mbele. Unaona?
Yeah.
Mimi nikiwa na kitu ya kukuongeza hata kama ni joke yangu, nitakuongeza, nitakupea hapo joke. Unaona? Enda piga, enda go shine bro, go shine sis. Yes, that was me.
So with all these shows that you're doing, what is the future for that?
The future is always to see more stand-up comedians grow, more brands the stand-up comedy. Unajua for the past like 2 years or 3 years since Corona, stand-up comedy in Kenya imeenda chini, ime lose respect. There's a time when me, I got so many shows from Uganda just because I was an upcoming from Kenya. Unaona? Unapata shows mingi sana because even these legends in Uganda, they just want to be associated with an upcoming from Kenya ndo wa get to the Kenyan market ya stand-up, because stand-up in Kenya was very big. I think it was the second biggest, third biggest after South Africa and Nigeria, because hizo ndo ziko na platform kubwa kubwa.
Wow.
People are selling out shows kwa makanisa. Hapa Kenya watu wanaona ni upuzi. Me, I tried. I think I'm the only stand-up comedian from Kenya who did successful church tours as a comedy. I first did the Inside Out, where I was just telling people, this is me, this is the image Tumbili is not really Tumbili. I have my spiritual life. Like naweza kuchambulia Biblia na uijue vizuri. Ilikuwa inaitwa the Inside Out. I was letting my inside out.
Wow.
You know. Then came
It's a very nice title.
Jokes Aside. I did Jokes Aside, which was also a church tour, which iliharibiwa na Corona. I just started, only did two churches. Jokes Aside. Unaona? Jokes Aside, let's do the Bible, but it was still jokes, but ya church, and churches were enjoying. Unaona? So mi hakuna kitu sijajaribu.
So basically it's a platform for other comedians to come up.
Yeah. I did 22 Laughs. I did, nimefanya show mob, uncensored comedy.
Your best saini gani kwa hizi zote?
No, I have no best. Me, my best show remains the one that 7 people attended. Yani hiyo show wanga inani nice sana yani. It makes me go strong every day. Every time someone wants to bring me down, I have to remember that show. And I have to say that, yo, there's a time you convinced 7 people to pay tickets to your show.
Najua I was listening to your interview the other day and you were talking to Ngesh. Na ukamwambia she's not the only one that umemcreate a platform.
Yeah, she's just the latest one.
That So wewe ukamwambia hapana, kuna watu wengi. Kuna watu wengi.
Actually, it's good that even the person who was interviewing her is one of the people I have helped.
Yes, nikasikia ukamwambia.
Now, the guy was trying to dodge that, to dodge away from that. You see, Muliza Mboya, have I ever asked any cent from you just because I helped you? No, I have not even asked from you, even Those comedians, akina Sami Kioko, they are bigger. They are big brands than me. Akina Tom, they are big brands than me. Me, I don't compare my brand with anybody. If you decide you are big, you are big. You see, because my target, I've not even started to where I'm supposed to be. Unaona? So mimi si ule mtu tena naangaliaga nyuma nianze kuambia mtu ati oh, nilisaidia ule na ule na ile. It just maybe if you want me to talk about it, most of the time I don't choose to talk about it, but situations make me talk about them. Like I was just giving an example to Ngesh. Asiende akirandaranda huko akiharibu jina ya Tumbili, and people were interviewing her trying to tarnish my name. You see, because so many people want to see me out of the way. They want to see me downstairs, kwa basement huko chini. They want to see me down there. Wao wakiwa kwa rooftop. They want to go to the rooftop waniache basement, not knowing Tumbili is one brand that you can tarnish, but you can't finish.
Wow. You can tarnish, but you cannot finish.
Yes. Why? People ask me why. Because, you know, industry, so many people, they just focus on going up, but they don't know how they got up. Tumbili is a brand that I can trace every footstep back to where I started, and I will use the same footsteps on my way up. So unaweza nileta chini leo na unione niko chini, but I remember the steps I made up, so I'll follow them. Hata kama itanichukua tena another 10 years, I'll follow them in a better way this time. Yeah. And you see, that's why you see me nime survive kwa game for the longest. I've seen brands come and go.
So if you're giving an advice ni kwa mtu kama Ngesh ama the any upcoming artist.
You know, kuna upcoming artists aina mob. Kuna wale wamehit tu, they just, wow, waliamka asubuhi wakapata wana trend, the likes of Ngesh. They just did their job, left, but they went to sleep. They woke up in the morning, wakapata wana trend. Then there is someone who has had a journey of 10 years trying to make it, like Tumbili. I've tried almost over 10,000 shows, bro. Zingine nanyimwa. Nimechukua basi mpaka Rwanda niende ni perform na sikupewa platform. I slept in a lodging. Unaona? Ile lodging unapita hivi katikati ya Wines and Spirits ukienda kulala. Walevi wanapiga kelele usiku yote, you can't even sleep. Unaona? Those are struggles that we've made. Have they made those struggles? So kuna upcomings wengi. Kuna ile upcoming hajafanya kitu yote. People do call me like, mi nataka kuwa msanii, unamuuliza umefanya nini, anakuambia hakuna. Anakuambia mi nataka tu kukuwa msanii. Mi ni msanii tu. Unaona? So there are many different types of artists upcoming. I call them uprising. Unaona? Because you upcoming will always be upcoming. You don't know which direction. Uprising, rising. This is someone who is positive. He wants to rise. Unaona? They want to rise. They want to go up. Unaona? Just focus. Mi nasemaga, before you give up, always ask yourself why you started. Unaona? Usitake kuwa Tumbili. Me, I've never wanted to be anyone. I've always wanted to be the great Tumbili. If you ask me my favorite comedian, I'm my favorite comedian. I come first. Unaona? I come first. Na ikiwa mbaya sana, I always tell people, I'm your favorite comedian, favorite comedian. Like your favorite comedian is my favorite comedian. Like, I'm your favorite comedian, favorite comedian. If your favorite comedian is Chris Rock, then I'm Chris Rock's favorite comedian.
Oh.
Unaona?
Unajua hapo unacheza na words kwanza.
Unaona? So na si ati I'm the best. I always say I'm not the best, but I'm always doing my best.
Ish.
Unaona? I'm not the best. I'm always doing my best. Unaona? I don't do what people do. People do what I do.
Leo uko deep.
Unaona? So mi naweza kuambia this game, everybody has a purpose. They know why they are here. For example, ukiwa YouTube, there are people who want to be famous. Unaona? That's why they will be doing some crazy stuff za kutrend. Like they just want to trend. Unaona? That's why, like Instagram, I see people coming to my DM. They even want to pay me to follow them back. They just want me to follow them.
Eish. Mtu anakulipa juu ya hiyo.
Unaona? They just want waende waonyesha watu that Tumbili follows me.
Wow.
Unaona?
Hey.
If you notice, I rarely follow people back because I don't see it as a big deal. You follow me, you don't follow me, I don't care. You subscribe to my channel, you don't subscribe, I don't care. That's why nitafutie video. I have over 1,000 videos kwa YouTube yangu. Niletee moja yenye nimeambia watu wa subscribe kwa channel yangu.
And na saizi you are heading to 200K subscribers.
Everybody, all of them willingly, they decide. Hata niki, you see that ka feeling where unaomba msee simu akuonyeshe kazi yako, alafu anaenda anapata uja subscribe and they feel bad. No, me, I don't feel bad. I don't feel bad. Mi nichukue simu yako sahi bro, nipate uja subscribe, I don't feel bad because I don't see it as a big deal, bro. I don't see it as a big deal. I have videos that are almost a million views and I have less than 200K. What does that show you? That the bigger support is watching. There are so many people who are subscribing but they don't watch. That's why you see us putting videos na unapata iko na 200 views.
Yeah, for real.
Why? Kuna watu wamekudanganya mahali. Unaona? Nakutananga na mtu kwa njia, anachukua simu yangu, anaenda direct kwa YouTube, anajisubscribe. Who tells you that your content is my taste? We una focus on subscription. You're not focusing on views. Views, YouTube pays by views, not subscribers. Nobody has ever been paid because he has a million subscribers. You can be having a million subscribers with 10K views. Utalipwa kama mwenye ako na 1000 subscribers na 10K views.
Advantage ya subscription sasa basi ni nini?
I don't know. That's why I don't tell people to subscribe. That's why you see 99% ya YouTubers wanajisifu na subscribers.
So you are not proud.
No, me, hata my gold, my silver button nilipigiwa simu mara kadhaa, like 2 months.
You have not gone for it.
No, I had to go for it. But walinipigia like 2 months simu. Naona? I didn't even know nimefikisha 100K subscribers. People are telling me 2 days later, bro, nilikuwa naambiwa, "Congratulations, congratulations."
Ah, Tumbili.
I was like, "Congratulations ya nini?" Ati uko 100K subscribers. People are screenshotting from my nini and posting and tagging me. "Congratulations." I didn't see it as an achievement 'cause that month unapata 100K subscribers, but nini, revenue ziko 10K. You have something to smile about? Revenue imeshuka. Unaona? People brag. Unaona? Watu wana brag ati, "Hey, manze, mimi nimekushinda na subscribers. Nimekushinda na subscribers. Sijui Mboya aliingia kwa YouTube mbele yako, sasa anaenda 200K, we bado kwa 100K." Really? No, what we should be ng'ang'aniaring, twende kwa revenue, twende kwa nini, analytics. Show me how much this month you've made. That's what we should be arguing about.
The highest umemake ni ngapi?
500K, the highest in one month.
In one month.
When Celebrate was Celebrate.
Hapo ulikuwa umeficha wasanii wa gani?
Khaligraph, akina nani, KRG, DJ Mo, Mheshimiwa Jalango, so many people, Obinna, Kamene, yes.
Within hiyo month moja. Month ulipiga kazi mbaya.
Piga mboka mbaya. And you see,
The best episodes kwako kwa hii zenye umefanya gani kwako was yani ulibambika nayo sana?
yangu, my episode, because it's funny.
Ile yenye Obinna hosted you.
Yeah. I love it. I just watch it hata nikiboeka.
Of all the content zenye umefanya since day one, which was the, nisemeaje, was it like your worst ama was it, yes, umenielewa?
Yeah.
Of all the contests that you've done, your worst, not that in terms of production or anything, but in terms of the outcome.
No, I don't know. I don't know which episode is it, but again, I can just explain. Kuna zile episode you've put in more efforts, mmesumbuana na huyu guest, mmesumbuana naye for very long, long time. Anakwambia tupige Tuesday, Tuesday, unampigia simu anakwambia, "Ah, something came up, tuweke Friday, Friday, Saturday." Na saa hizo pia distance kwenye anaishi ni mbali. Una siku fulani inatokea ndio yeye amekubali mupige, mnaenda unaweka, umeweka resources yako, umeenda umepiga, alafu hairudishi ile vitu umerudisha, na hiyo time yote mmekuwa mkisumbuana mpaka una feel tu hata singeifanyaga. Like numbers hazichezi vile hazimatch na hii kusumbuliwa.
Na expectation pia ulikuwa nayo. Unajua there was another video I think you did, siwezi kumbuka the exact name, but I think it was pulled down from YouTube. It wasn't, haikuwa ile ya Celebride,
I think ni za nini kako, yeah.
ile ya Kagogo or something.
Oh.
You can share that story kidogo.
Yeah, I think ilikuwa expose, ilikuwa tu kama macomedy za kawaida nini nini. So I did the first video ya imitating Muhammad Ali and people really loved it. So I had to do another one. It was these stories za nani, Caroline Kagongo, eh? So it happens that ile expose ilikaa kama real. It was comedy, yes, but it was like real. It was attacking the government, that government ili maliza huu madamu. Na vile iliekwa, niliedit na nikafanya kila kitu. It looked real, like ni kama Muhammad Ali. Unaona? Yeah, so they had to pull it down na ikadeletiwa. Yeah.
With a warning.
With a warning. That's why I haven't done any other thing ya nani, ya Muhammad Ali again. Yeah. Hata hii ya juzi ya Shakahola, I have a video ready, but I can't, nilifanya tu for fun, ni watch tu, but it's ready. I shot it in some river bank huko nini, Kite. Yeah. It's so comical, by the way. Ni ile niliona tu time imeenda pia sana, stories za Shakahola nini.
Kachana nayo. There was a time you're almost losing your channel.
But iko. Ya Mboya and team wali gang up kunimaliza. Yeah, so walinipiga strike. Mboya of all the people alinipiga strike. And then nikaandikiwa my channel was being deleted in 7 days. And so me, I was relaxed because ni YouTube channel, when mtu kona talent, I can still make money from events nini. So I was just relaxed. But other content creators, they ganged up to nini, to sort it out. Akina Ali, akina Kioko came together. Mboya pia nilimnyang'anya equipment zake.
Wewe ulimnyang'anya.
Yes, nimnyang'anya simu, microphone, yeah, mpaka a retract your strike.
And he did.
He had to do it. Otherwise ange survive.
The issue was that you had put his content on your platform.
No. You see, when I was helping Mboya, when I was holding Mboya's hand, when everybody was against Mboya, there were random interviews tulikuwa nafanya na ninaeka kwa channel yangu. So when he got a channel yenye sisi wenyewe ndo tulimonetize huko kwa Butita, na Faruk alimwaga pesa, used the same channel ku attack people.
I remember.
Alistrike channels kama 52.
Eish.
And these people, 52 people, they ganged again. Walidhani mi ndo nimeadvise Mboya our strike. Wao pia wakaninyorosha. So YouTube ukiwa na strike tatu, you are done, channel inaenda.
You're done.
So nilikuwa na mbili, Mboya akaongeza moja.
If the worst happened, ungepoteza hiyo channel. What next?
We start again, bro. I was not born with a YouTube channel. I was not born with a YouTube channel, bwana. We start again, bro. We start again. Tunaanza upya.
Saizi uko na channels ngapi? Kuna ile ya two personal Tumbili, kuna the main one now Tumbili TV.
Too personal. Hizo zingine siwezi disclose, but niko na YouTube channels tano. Hata ni sita.
Zingine
Kuna ingine tunashare na Obi, but iko dormant, haifanyi kitu.
hizi za tano ni pseudo.
Si pseudo, haziattack mtu yoyote, ni za kazi.
Ah, za kazi lakini with other different names.
Nimepea vijana. Yeah. I don't want to be known that I'm associated with them.
And they are monetized.
Only two are not monetized, but five.
You have six, you have oh, five are monetized.
Ile yetu na Obi iko monetized but haifanyi kitu. Yeah.
Haifanyi kitu saizi but ilikuwa inafanya.
Yeah. So kuna hiyo ya yangu na ya Too Personal na kuna hizo zingine.
Story yako na Obi.
Imedu.
Ndio msee amekuuliza ukachomoka ukaenda. Ati bro, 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 hebu rudia hiyo swali tena, wacha nikuje. Unajua mara mob mazee mlikuwa pamoja kila mahali nini. So obviously the public are concerned.
You know, there's no need of you asking me because you know the story and you can just tell it.
No, me. Me, sijui story and I cannot speak on her behalf.
Mi na Obi sina shida na Obi. Wewe si unatuona na Obi wewe.
Mi najua mi nawaona.
Eh, bana.
Lakini unajua sasa hii tunafanya for the sake of the audience.
For the camera.
Yeah. So tunajua ile msaada ya kamera.
Mi na Obi hatuna noma. Mi na Obi hatuna noma. And we are friends. That's what I feel. And it's only that we can't, to some point, kuna vitu hatuwezi fanya pamoja. Unaona? Kuna vitu hatuwezi fanya pamoja. I feel like that, yeah. Because we had to put a break on everything. Not everything, on some things. We had to put a break on some things, which you know. Yes. And I appreciate manze, mi ndo nileta huyu jamaa kwa nani, kwa Obi. Eh, manze. He's the one who shoots Kula Kula, manze, and all those videos. And I remember very fresh. It was at Miale.
Yeah.
That evening we were coming from campaign ya Mheshimiwa Jalango. Na nikaambia Obi nina uboy wangu fulani hapa. And he had already even offered to do it for free, but alikataa. Yeah, and I understand why. You know, watu wa free will perform, will underperform just because it's free. Now you can't complain. Saizi amekuwestia content mzima just cause alifanya free.
Yeah.
Cheki bro, ndafanyia free.
Yeah.
Eh, buda, you underperform. At least you know if you pay, you can, unaweza mungurumia. Manze nilikulipa na ukafanya hivi na vile, video ina sauti. You see, so the rest is history. I appreciate that almost over a year later, it's a year plus. You've worked with Obi for a year plus. Yeah. Umefanya vitu amazing sana, mmekosana, mmerudiana, yani you correct everything manze. Ndo nature ya job. Job kama mkosani manze.
Ah, job lazima mkosane tu.
Eh, manze.
Hiyo it's obvious.
Yeah. Kuna siku ulipoteza footage mzima, show mzima.
Alafu Kibe, Alafu Kibe invited you.
Eh, manze nikamwambia yeye pia akuomi. Unajua Kibe udhani wase ni madanda. Na unapataka madanda ndo support Kibe. Unaona? Madanda, mtu yote ana support Kibe huko danda.
Aleko. Ule supposed wake.
Ukifanya tu background check ya msee huyu support, yo kwa amekufia Kibe, lazima huyu jamaa kwa na kasoro fulani. Either ana job, unaona? Either anaishi na best yake, ama yani huyu jamaa lazima kuwe na weakness fulani tu yani. So mi sioni makosa where Kibe invited me to come talk about GBV, mi kupigwa na baby mama, na nikamwambia okay, I'll come, but again you also have to come to my show. Hapo nilifanya makosa bro,
Ah, ah, si ni win-win tu.
si ndio? Ama yeye alienda huko ameumwa mbaya. Ai, yule boy alikuwa ameumwa, like he went crazy, karibu achizi. Hey, Kibe alikuwa kidogo hata apige show yake break, like hajaipata mse amemkataa, because everybody, every celebrity is excited. Kibe akimpiga simu hivi, yo, you They run, bro, they run to that show. So people are like, "Yo, ungeenda, sijui ni mileage." Bro, I know how to give myself a mileage. If I want you to know me, you will know me, bro. Bro, nikitaka unijue, utanijua. I don't have to be on Kibe's show talking about my baby mama beating me ati ndo unijue. Ai. Sinaweza hata jirekodi niwaambie. Si niko na platform. You see, Tumbili TV is a big platform. I can record myself, talk about it. But you see, he wanted to win alone. He wanted to win alone. Nilikataa, yani huyo boy hajaijiamini hivyo, hajaijikataa hivyo. Hajaipata msitu, yani hataki story za hiyo show.
Mshaongea tena?
Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Stori za content tu.
No, we don't. But sina noma na yeye. Mi sina noma na Kibe. Akitaka anaweza kuja ni mhost kwa Celebrate because show ya story za nini baby mama ziliisha. Si Celebrate bado iko, but story za baby mama ziliisha. So anaweza kama mtu ni mhost. Hata sitamlipisha.
Ay, kali sana. Ndio unafanya kazi fiti pale kwa Ali.
Wapi?
The MC, the gender reveal.
Oh, yeah. I do MC gigs. I think I'm the best MC in Africa.
How was the event according to you?
It was amazing. I had people saying that it was scripted. Can you imagine Ali didn't even know if it was a boy or a girl? Walikuwa wamefichiwa kabisa na Dr. Nyamu. Ndio hiyo surprise itoke. Even nani couldn't even dress the nini, the prediction. Like alivaa tu white. Hakuvaa pink or blue. Cause hawakuwa wanajua manze.
Dr. Nyamu for Komarock Modern.
Yeah.
But unajua iko hapa juu.
Oh yeah, iko hapa nyuma. Nyinyi mko si nyinyi.
Na sahii wasanii wengi wanakimbia kule. So many creators.
Ni poa na pia ni mbaya. Ina create jobs, wana survive nayo because they are being paid. Yeah.
Yeah.
But pia ni mbaya cause wanapeana tu maball cause wanashughulikiwa. Wanashughulikiwa tu. Wewe zaa bana. We'll take care of it, bro. Deal ikiisha, unajipata hapo mtoi hata hujui muangalia aje.
So there's no money they're paying.
They are not paying the money. They are not paying any money.
Labor free.
Yeah, free. Kwanza VIP.
Kila kitu, hata hizo scan za ma gender reveal.
VIP. Yeah. Hata sherehe za VIP si wanga wanakuwa sponsored. Yeah. Sasa hapo kwa kusomesha watoto ndo unachorewa. Kazi si kuzaa, kazi ni kulea.
But some of the people are not invited kwa hiyo gender reveal.
Hapo sasa ndo sijui kabisa. Hata mimi nilishangaa. I thought kila mtu ameitwa. It was an invite only. Na invitee, invite 001 was Tumbili. Mimi niliinvitiwa kama MC. Maybe singekuwa na talent ya ku MC, singekuwa kwa hiyo list. Unaona?
Nakusikia.
Manze, talent ni poa. Kama singekuwa na talent ya ku MC, maybe singeitwa kwa hiyo event. Yeah. But I thank Ali for putting me as the invite 001. And you see, kwa ile board watu walikuwa wanaandika wakipredict, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuandika girl. The rest of the people walikuwa wanapata Tumbili ameandika girl, wanakuja wanaandika girl, girl. Because Tumbili is always right. Yeah. Though pia kuna wenye wali wrong, waliandika huko boy. Yeah.
Wow. So are you a YouTube millionaire?
No. No. I can't be nini until I become a dollar billionaire, millionaire. That's why you can talk about YouTube millionaire.
Unajua content creators yo watu wana flaunt magari left, right and center.
They are not flaunting, they are not flaunting. They are not flaunting. There is a nini, they are not flaunting. Maybe there are people who are flaunting. Do you know the meaning of flaunting? Flaunting. Google flaunting.
You explain it.
Flaunting is ni kama kwa Kiswahili kurombosea.
Yeah.
Unaona? You are showing off, unaringia, you flaunting. Me, I just posted.
No, see, but that's what's happening.
What are we supposed to do?
No, si mi sijasema it's wrong ama it's okay. Si me, I'm saying that is what is happening.
Yeah, but it's not flaunting. Me, I'm not flaunting. I read somewhere that tutakuja nini kupost pay bill. Time ya pay bill ikifika tutaweka, bro, tutaweka. Siwezi kataa kuendesha BMW sahi ati 'cause nitateseka in future. For now wacha niendeshe BMW. Because I know at the same time naendesha BMW, kuna mtu anateseka sahi na ataiendesha in future. When I was suffering, there was someone who was driving a BMW, but now they are suffering.
Yes.
You see, the same time I'm driving a BMW, there's someone who is suffering, but they will drive a BMW in future. Why shouldn't I drive it now? Nasikia wengine wanasema tujenge. What if I don't want a house? What if I don't want a house?
No, see, I think watu wanafikiria it can be just a better investment.
No, a car is also an investment, bro. Wewe ushaona watu wakuja tao na magari, manyumba.
A BMW. No, but bro, BMW.
Cheki mzee ako ndani ya nyumba yake, anaenda tao job. No. A car for me is a necessity. Like I can't do without a car. But a house to me is a luxury. Shelter to me is a luxury. Luxury. Bro, nikikamkulala hapa kwako utanifukuza.
Ezi. Sasa aje, si utalala tu.
Hata kama nitalala wiki moja, alafu hiyo wiki ya pili nifukuze, si nimelala wiki moja. Nikienda nitafute beshte mwingine nilale wiki moja. Bro, mpaka siku yangu ya kiama ifike. Tunachanga changa wiki moja moja, lakini saa hizo kwa parking yangu, kwa parking yako nimeweka nini? BMW na nalala hapa kwako kwa kiti. What if I don't want a house? Wale watu wanasema stori za nyumba nini nini. Who told you that a house is a better investment than a car? Who told you?
But you're a family man.
I'm a family man. Who tells you that now that I have kids, I'm not paying the rent? Lazima nijenge. I'm paying a rent. Bro, nalipa rent. Si ninalipa rent?
Yeah.
Na si nimenunua gari? Lazima nijenge. Lazima nijenge ndio ujue Tumbili ameinvest. Yeah? Lazima nijenge. Bro, just a simple question. Lazima nijenge. I can pay rent for the rest of my life. As long as I have somewhere I can sleep. Naona? As long as I can. Hiyo nyumba bro, I will die na itabaki hapo.
Kila kitu hata BMW.
But in the long run, hiyo BMW in the long run, wacha ni enjoy. Let me pull up with the BMW. Wacha ni enjoy BMW. Unaona? At least marehemu alikuwa anaendesha BMW. Unaona? Actually, we enjoy the car more than the house.
In a way true.
Bro, unatokaga asubuhi unarudi usiku. But huko mchana yote umekuwa ukizunguka na nini? Na gari. So, a car is a better investment than a house. A car is a better investment than a house. Bro, wewe umejenga ocha kwenu?
Simba iko.
Simba iko, si ndio? How many times do you enter that Simba in a year? How many times?
Probably even none.
Yeah? Yeah. 0 times in a year. Why should I nini jenga that Simba when I don't go inside there in a year? Na ukienda ocha unaendaga unakaa hata 2 days. Hizo 2 days unaweza hata lala kwa nyumba ya bro. Ama ulale kwa jikoni.
By the way, watu wanalala jikoni, si uongo.
Yes, si ndio? Bro, mimi nikidedi. Mimi nikidedi. Acha kuingia uoga, utadedi pia wewe.
Mimi ningeoga, mimi nakusikiza.
Ndo nakwambia nikidedi, kitu niko sure nayo, nitajengewa nyumba.
Sasa wafanye hiyo kazi.
Yes. I've helped so many people. Let them also help me. Bro, kitu niko sure nayo, if I don't buy a car, if I die, nobody will buy me a car. They will hire.
Hiring is what I'm doing with the house. I'm renting. Unaona? Yes.
Na ukichoka nayo unaenda ingine.
Yes.
Juu ile nyumba yako pia ukichoka nayo hakuna mahali utaenda.
Huwezi move, bro. Sahii nijenge hapa Utawala. Nichoke na design ya hii nyumba, hii nyumba inikalipwa. By the time nitengeneze ingine, it means I have to sell this one.
Ama hata uchoke na environment.
Yes. So renting is better.
Anyway, hiyo it's a thought process. Hiyo ni food for thought.
Not thought process. Watu wa akili, watu wa akili, watu wa akili, bro.
Hiyo acha ibaki food for thought.
You'll never be, human beings will never be satisfied. That's why I've driven a Mazda 323. I sold it at 90,000 when I went broke in 2020.
90K.
90K when I went broke in 2020.
K?
KAG 994Q, 90,000.
90,000.
And it was still in good shape. Manual car. I've driven a Subaru Forester.
Yeah, I saw you that one.
I have a red Lancer, Mitsubishi Lancer, KAW.
You have it.
I still have it. Unaona? Note. Unaona? Human beings will never be satisfied. Wewe hata hizi viti zenyu umeweka saa hii hapa. Saa hizi umechoka nazo, so you want another design. Kakijipa tu vizuri, si unazidispose na unaweka zingine.
Obviously, yes.
You'll never be satisfied. Why should you build a house na tena itafika maybe 3 years later you feel like hii nyumba hapana. Unasikia uibomoe utengeneze design mpya yenye best yako ametengeneza. But hauna uwezo.
Au feel history ya kununua BMW si ujaka.
Bro, number one, sinanga ujaka. I'm a Luo, but sinanga ujaluo. Ukiniweka ma communities hivi zenye nachukia, naanzaga na wajaka. I was never raised in Luo land. My mother is a Luo, my father is a Luo. They raised me in a Kikuyu environment. I was born, raised, everything in Nakuru. Kila kitu. I went to school in Nakuru, kila kitu. Hapa Kanairo nilikuja because I passed my high school exams. Otherwise ningefail, singejipata Kanairo. My life has been a strategy everywhere. Everything I do has a reason. I had to score high marks in high school to be released to go to Nairobi for my university education. Now it was planned that I chose University of Nairobi because it shares a fence with the Kenya National Theatre, because I wanted to pursue my art. I get everything, bro, ilikuwa strategy.
Nakupata.
And I was praying for it. I was praying for it. Everything was a strategy. How to get myself in Nairobi, how to get myself in theater. I had to pass my exams, bro, niende the University of Nairobi. Kwa sababu ndo iko the closest to the Kenya National Theatre. And that's where at that time, si ka theater siku hizi tu watu wanaloiter, mtu akiboeka kwake anaenda kutulia. It used to be an art place. Everybody you were seeing pale theater ange add something in your art life. Si siku hizi mafans wanakama hata kutulia huko wakutane na wewe. Ah, Tumbili, mimi ni fan wako sana. Nilijua utakuja hapa. Kitambo bro ilikuwa ni Jalango had an office there.
Hapo theater.
Yes, tulikuwa mimi hata sometimes I used to enda pale tu, I stare at do you know Jalango was used to drive hiyo gari niko nayo sahi? Do you know that?
The same car.
Not the same. The same design. BMW 320. KBW yake ilikuwa KBW. I used to go there, stare at that car hivi. Na nilikuwa najiona bro, sitawahi endesha hiyo gari kama hiyo.
Wow.
Maybe, but ningeendesha greater kuliko hiyo.
Ikifika kwa magari, what's your dream car?
Lamborghini Urus. Watu wawili tu ndo wako nao Kenya.
Famous.
I don't know if they are famous. Kuna ingine kuwaga na plate inaitwa Ndovu, iko na plate ya Uganda, Ndovu. Iko na customized Ndovu. I don't know who owns that. Lamborghini Urus.
Hey. So mambo bado.
Sajani bro.
It's a journey.
And you're not stopping.
You're not stopping. We're pushing, bro. We're pushing. Nobody saw me performing in America in future. No. When I was loitering at Carnival Grounds, trying my jokes here and there, people telling me, you are not funny. Who saw me that I will one day be the one performing in America? From venue to venue.
Lakini 2mbili umepush. Me, there's no one I know who has pushed like you.
From venue to venue.
Vile unaonanga unasukuma.
Bro, even their favorite comedians, they have not crossed Nairobi. Hawajai cross Nairobi. Mi nimecross Nairobi, nimeenda nimeperform mpaka Thika.
Wow. Thika town.
Thika town I've done, I think nimeperform kila town hapa Kenya. Kila town. Mpaka Kajiado nimeperform.
Unajua kuna mtu alikuwa anasema you always pay Nairobi Gossip.
No, I even don't know. Nairobi Gossip. Nairobi Gossip.
Story zako hata sasa ukicheka tu.
No.
Imepostiwa Nairobi Gossip.
Bro, it's Nairobi Gossip ako job yake. Nairobi Gossip ako kazi yake.
And you are facilitating.
No. He just knows me. I don't know him or her. Sijui hata kaa ni gay ama nani. I don't know them.
Yeah.
No. I don't know them. But it's somebody I've seen, but I don't know. Hata we Nairobi Gossip ushamuona but hujui yeye ndo Nairobi Gossip.
Anonymous.
Unamjua but hujui ni yeye. Kumoja unapata shughuli yako imerushwa huko tu. Anakwambia, nimeona Nairobi Gossip wamekuwekea kitu. Wewe hujui ni aje. Mimi ni msee mmoja, I just love to be happy, bro. Mimi I promise myself life yenye ambayo nimebaki, I don't know when I leave this world, but every moment, every second, I'll use it to be happy. You throw stones, I won't throw them back to you. Nitajenga nazo. Ama niuze, 'cause sitaki kujenga. Niuze ni upgrade gari ingine. Unaona?
Wow. So any questions for Tumbili? Aleko, una swali? Questions for Tumbili? Ndio mic. Tombstone.
Na tuko tu pacho, kwani boss iko nini?
Yeah, Tombstone.
Inakuwaje Alexis?
Mbona leo uko mdeep sana hivyo?
I mean bro, mi life yangu inakuwaga deep man. Ile tu it depends with which angle you are coming for. Unaona? Ukikam na hii angle tuchape ujinga, tutachapa ujinga.
So the first question I think ni kitu mliongelea interview ikianza. How has fatherhood shaped your life?
Me, I take my kids as my siblings because I don't see myself as like a father father. I just take them as my siblings. Yeah. Mi ndo baba yao, lakini sasa because I consider myself young, so I take them as my siblings. So ni mabro na masis. Yeah. But imenishape design like responsibility. Responsibilities. I have to be responsible. I have to know there are some souls somewhere that depend on me. If I fail, they will fail. So I have to push. Yeah.
Despite everything that we've been through with your family, let me dwell on your family. I hope I'm not in any way getting too private, but in all the things that we've been through with your family, there's one thing that you've done many, many celebrities have not done.
Yes.
Unapatanga msee akiwa na feud na familia yake, they go wanaanika tu kila kitu, they hang their dirty linen on the public. But we hujaifanya hivyo, ati ukaenda ukakaa chini ukasema, "Oh, baby mama wangu ndo mbaya ama nini nini." So is there any point that you feel you will have to get back with the mother of your kids?
I think I always consider that as like a suicide mission. You know, We can just be good if we stay apart. Kila mtu astay lane yake for the sake of the kids growing up with both parents. You see, I wouldn't want my kids to be these orphans or hawajui buda yao ako wapi, hawajui madha yao ako wapi. So for the sake of them growing up with, they can jump, go see their mother, they can jump, go see their father. So I would just love it to remain like that. Like, that's why most of the time I just decide to stay away from even relationship, just any relationship. Unaweza enda ukakosea mtu akakuja kurevenge na watoto wako, you see, ama revenge na wewe, ama ukosee mtu akakuingiza kisu mahali pabaya, kawa tena ni watoto waanze kuhangaika. So for now I can say si kwa ubaya. I know how maybe the mother wants to get back with me, but again, me, I'm just doing it for the sake of the kids to stay away from that relationship, because I'm not perfect, she's not perfect. Maybe the same mistake I did or she did, she will repeat it, and maybe this time it's gonna be bad. You see, it can be bad. So I just decide to stay away. Yeah.
So let's say now you're co-parenting.
It's not called co-parenting. Co-parenting is where both parents come together to like raise the kid. But if one parent is the one that is doing everything, it's not co-parenting. It's called parenting.
All right. So what's your biggest regret in life?
My biggest regret in life. My biggest regret in life is, hey, do I have any? Uh-huh. It would have been like rushing into that relationship, but since I have kids, I can't regret having my kids, and I wouldn't want to, like, my kids, I love them to death design. Since they came out of that, they are a product of that relationship, then that relationship can't be a regret.
Okay.
Yeah, so hivyo tu.
So there's a point where content creation in Kenya ilikam ikakuwa kama gengetone. Ilikuja ikakuwa ni kama wave. You would see one story in like almost 20 channels. Ukisikia kuna ka event mahali unaenda unapata kuna content creators more than 100 wako hapo wana create content.
Yes.
But it has reached to a point where that form of content creation kidogo ni kama imeanza kupitwa na time. Unapata wase wameanza kudo some mature content to an extent that msee anaweza panga kitu yake, ana invest. Si lazima aende KNT angoje msanii mwenye atakama hapo ampige interview. For example with you, okay, yako ilianza mapema Celebride. Ukiangalia msee kama Eve Mungai sahii ameexpand channel yake, imekuwa ni more of a media house. Ukiangalia kitu Lynngugi pia anado, it's so different from like mostly kitambo watu walikuwa wame engage in gossip sana more than giving out information.
Yeah.
Where do you see content creation in what's the future of content creation in Kenya, with the fact that now kumekuwa pia hiyo story ya finance bill imeleta taxation on content creation? Do you feel if people don't change their strategy in 2 to 3 years to come, most of content creators wata end up kama gengetone artists?
That's a good question, I can say. The thing is, everything that has a beginning must have an end. Yeah. So what people are doing is transitioning from the normal. Like every day, every day, I can say every day, 5 new content creators are born.
Every day, like kesho asubuhi ukiamka kuna wasee kaa tano wapya wako na subscribers mmoja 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 mmoja. They are starting the journey. So when they come, they flood the game, like the field gets flooded. Ndo ujitoe hapo, ukue ufanye kitu yenye wasee wata still focus on you. You have to come up with something new. Unaona? That's why you see Tumbili came up with Celebrate. Atoke tu na mafans wake, cheki, twendeni hapa kando niwaambie kitu. Unaona? Something that people can still maintain on your YouTube channel, wabaki hapo wakiwatch. Cause ile kitambo vile unasema Eric Omondi ameenda ametoa suruali kwa street, watu kaa 20 wamerekod. Unaona? Watu kaa 20 wamerekod, unaona? Why should I watch it on your channel again tena nione the same Eric Omondi akitoa suruali kwa channel ya Aleki? I watch tena kwa YouTube channel. I've already watched in yours. Why should I come to your YouTube channel again? Unaona? But you also want to survive with this YouTube, so you have to come up with something different yenye Eric atoi suruali. Unaona? Unaona? That's why you see people coming up with house tours. Unaona? Mwingine amekuja na truth or dare, mwingine amekuja na show fulani ya nini, vitu tu mingi mingi, relationship yako na dem yake. Unaona? Wawadanganyi nikawa wanataka kukulana lakini wakulani, ndio muwatch mpaka mwisho. But hawajui kuna wajanja kaa sisi huanza kuwatch na mwisho. Unaona? Unaona? So you have to hii game, the moment ushaingia kwa the creative world na ukaji brand as a creative space is somewhere unaweza stay for a very short time if you think that you are creative, but you are not. So ndo ubaki kwa hiyo game sana, you have to be extra creative. Unaona? Come up with something unique yenye itakukeep for long. Ukiona tena watu wameanza kuizoea, come up with something nini, reinvent again, come up with something new. Because you see, the problem that new YouTubers are doing is they want to be like Tumbili, they want to be like Chris Baraka, they want to be like Mungaieve. Wanna get equipment, they go to the street, start asking people questions the same way Mungai anafanya. Why should we watch? Why shouldn't we watch Mungai and watch you? Why? Why should we watch you and not Mungaieve? Because we are used to Mungaieve. Why should we watch you? Ukiingia kwa hii soko, ni kama mi huambia mtu, unaona tu soko vizuri, watu wanauza nyanya, kuna stall 1 mpaka 100 inauza nyanya. We pia unasema unataka kuingia kwa hiyo soko uuze nyanya. Kuja na kitu yenyewe, mtu akinunua nyanya anaweza nunua kitu yako ya kwenda kukaranga. Kuja hata na kitunguu. Another problem is people ask, how, Tumbili, how did you make it? Okay, mimi sijioni kama nime make it, but kuna vile unaona I'm kinda successful. You want me to tell you how I made it. Na unataka ni kama unaenda soko, unataka kuuza hiyo nyanya na unauliza huyu mama anauza nyanya, unatoa wapi nyanya fresh? Hizi nyanya zako fresh unatoanga wapi? And you expect them to tell you exact place and exact price where they get them. That's your competitor. You cannot seek advice from your competitor. Unaona? Na you expect nikupee the exact thing. Nitakupoteza bro. Nitakupoteza. Unaona? It's competition. What people don't see, it's competition, especially if you want to do the exact thing that I'm doing. I get calls, Tumbili, niko na idea fulani kama celebrate. You expect me nikushike mkono. Yes, nitakushika mkono, but sitaenda direction yenye nilikuwa naenda. Nitakupeleka, nitapiga na wewe kona mahali, tuingie hapo nyuma tent nikunyonge. Unaona? Nitakupoteza. People don't get it. Now everybody, a bigger percentage of Kenyans, they want to be content creators. Kila mtu anataka content creators. Why? Because unaona Tumbili anaendesha BMW, unaona Eve anaendesha Crown, unaona nani anafanya nini. You don't know Chini ya maji what these people are doing. Maybe tunanyonga watu na tunaekelea ni content creation. Unaona? You want to, unataka kukuwa na, unaona watu wanafanya house tour kalikali and they are content creators, you think it's money from content creation. We ukiingia unaona vitu hazikuendei vizuri. Unaona? Watu wanaingia, watu wana quit job zao wanaingia content creation, but tena wanashangaa, ai, mbona mimi niendei vizuri? It's because uliingia because mtu ako pale, you want to be like them. Haukuingia na passion, uliingia because someone else is doing it. Unaona? It's not like that. Ni kama mimi niende kusomea udaktari at cause iko na do. Unaona? Na vizuri, I know very well this is not my thing. I'm just doing it because it has money. Kidogo nimeua mgonjwa, nime misdiagnose mtu. Unaona? Unaona? Umeandikia mgonjwa akuwe amputated mkono ya left na ni mguu ilikuwa na shida. You see? So it's a misdirection. Don't do because they are doing it. Do it because you want to do it. Unaona? Hiyo ndio watu wengi sana they come to my DM. Ati hey, manzi hii kitu nikaa iko na do manzi. Naweza anzia wapi? Unaona?
How to be a YouTube millionaire. Kila mtu anataka kuwa YouTube millionaire.
Yes. Ukiingia pale kwanza hata ukuwe monetized, unashangaa sana, unapigwa na butwa mwezi wa kwanza unapata 3K.
3K inatumwa kweli.
Eh?
The minimum ni ngapi?
Yeah, si ndio nakwambia mpaka itolewi. So don't do it because they are doing it. Naona, have a reason why you wanna do it. Yes. Na ukuje kama umejipanga fresh. Wengine wanasema mi manze, mi niko tu na simu, sina do za kamera, nisaidie kamera. Mi mpaka sasa sinanga kamera. Na sisi unatuita aje? YouTube millionaires. Na sina kamera. Unaona? Kuna hata video tuna post huko zenye hazina sauti. Watu wana comment haina sauti, haina sauti, haina sauti, na wana watch na inaleta advert.
Lakini
Unajua advert inacheza alafu anagongwa na haina sauti. Already ishaingiza do. So the more they complain inaenda ikipile inaingiza do. Jioni unaona imeingiza 10K. Hiyo video haina sauti. Yaani hiyo complain yenu imeingiza pesa. Unaona? So ni hapa, akili hapa. Sometimes mi hata naeka wrong caption. Ile haita wa mislead, just like a nini. Umepotea tu, like umepeana agenda. Tumbili gives his girlfriend a new BMW. Tumbili gives her girlfriend a new BMW. Her girlfriend. So kwa comments ati her girlfriend, her girlfriend. Ati it's not her girlfriend, it's his girlfriend. So mnanikosoa hapo, hamjui ni mind game hapa. It's intentional. That's how YouTube works. You create the numbers by force. Unalazimisha numbers. Watu wanakuja hapo, walimu wamejaa kwa comment section. Ati rudi shule yenye ulisomea urudishiwe pesa yako ya English. They don't know they are adding the numbers and interaction and hizo manini zote. Comments ina pile mingi za matusi. Na hivyo ndo YouTube inaenda ikirecommend hiyo video. Hey, hii YouTube, hii video iko na interaction mob, iko na comments mingi sana. Kwani huyu jamaa anabamba aje watu?
ni nani?
It's intentional bana. Unaona? Ni akili hapa.
Akili mtu wangu.
Akili.
Wow.
Okay, najua hii story hutaki kuongelelea sana, but where did it go wrong with Ngesh?
Me, I haven't gone wrong with Ngesh. People should get it right. I've not gone wrong with Ngesh. Unaona?
But why is she on the internet saying that you wanted to misuse her, that you wanted to take advantage of her?
What I was targeting for Ngesh, I already achieved it. I wanted achanuke, asitumike. Na ikapatikana mimi ndiye amechanuka na akaniona wa kwanza, unaona? So I achieved what I wanted to nini. Si ni mimi nitaka achanuke, akuwe mjanja kwa street za Kanairo, asitumike na industry, na inakaa alichanuka na mimi ndiye akaniona wa kwanza. So to me, I achieved what I wanted. Unaona?
So to just clear the air, wewe ulitaka kumtumia?
Asitumike.
Sikutaka kumtumia. Mimi I was showing her the way. Me, I was like a bridge. Nilitaka nikuwe kama bridge ya mimi kumconnect na watu, to add value to her, 'cause I felt bad. The reason why I was helping her, I felt bad that this lady alikuwa anatukanwa na watu, sijui meno yake nakaaje, sijui anakaaje, sijui ana dress aje. That's what mimi nilitaka tu nimsaidie, which sina uwezo complete. So I was using people wenye wako na hizo, kama watu wa viatu, watu wa braces, meno, nini, ni mconnect wamsaidie pale. That was all I wanted to nini, kumsupport. Sikutaka kumtumia. Ningetaka kumtumia singeweka do yangu. Unatumiaje mtu? Si yeye ndiye alinitumia, bro, ama mimi ndiye alinitumia? Like mi niliweka do zangu na hazikurudi, so mi ndo nilitumiwa.
So do you feel kuna watu wana mislead?
So many people wana mislead from the brother. Unaona, wao wanadhani kukuwa famous ni pesa. I wanted to monetize her fame. That's what I wanted to do. Tu ni wengi wamekuja, una land hivi, ni kama umeland hivi town na ujui uende direction gani, ujui gari za Kangemi zinapandua wapi, lazima utauliza mtu direction. So me, I was showing her the direction. Usifuate hii njia, fuata hii. And that's why mi nasema ningekuwa nataka kumtumia wale content creators wenye nilikuwa nawaambia walipe Ngesh ndo wamfanyie interview, ningekuwa nawaambia, "Cheki, si uko na namba yangu, niwekee odo hapo." Unaona? But nilikuwa nawaambiaje? Tuma kwa namba yake. Hapo nilimtumia. Na Ngesh hata after amepata hiyo pesa, siku hata na follow up nimuulize, "Umemake ngapi leo? Cheki. Cheki.
Atume kitu.
Leo umeingiza ngapi hivi bana? So nitumie hata thao 3 hapo bana." Yeah. Unaona? Ningeanza na kurudisha do zangu za mafuta za kwenda Naivasha na kurudi. Unaona? Ningerudisha zangu zenye alikula hapo town.
Are you a fan of Ngesh?
Yeah, oh, I supported that because I'm a fan. Nilipenda hizo cash crops. Hata
Cash crop gani?
za Nyandarua. Mimi bro, I first nilipigwa mawe, wananiambia na support mediocre. Me, I love mediocre, bro. Ati si support, ati ni support vitu serious. Bro, the whole country is not serious, man. That's why you are supporting things that are not serious. From the president to nani, nobody is serious. Bro, hakuna mtu ako serious hii Kenya sahi. Unaona? Na ukisupport serious, we ni traitor. You are a traitor. Unafaa ufinywe mahali. If you are supporting serious stuff in this country, you are a traitor. Unaona? Hakuna kitu ambayo iko serious yenye nasonga hii Kenya sahi. Niambie kitu moja yenye iko serious yenye nasonga. Hakuna. Ukikaa chini hata ufikirie utaumwa na kichwa. Hakuna kitu iko serious yenye nasonga hii Kenya. Hakuna.
Sauti Sol.
Nani? Sauti Sol. Hakuna, bro. Hakuna. There's nothing. Sauti Sol. Hakuna, bro. Hakuna. Even the serious songs, they are not moving anywhere. Hakuna, bro. Sikiza hata mangoma za Sauti Sol za sahi. They are going with time. Kitambo ngoma zenye walianza nazo, Lazizi Wangu. Sahi hakuna Lazizi, bro. Inauma, inauma. Inauma, inauma, lakini utazoea.
So una support the MP for Mumias?
Which MP? We angalia hata nani sala, huyo Mumias MP. Achani nywele. Hakuna kitu serious sahi Kenya, bro. Hakuna kitu serious. Unaona? Kama nani anaweza kuja hata kutokelezea kugonga mawe nani, Ezekiel Mutua, the whole man, Deputy Jesus, anakuja kugonga ngoma kama Kasikie Vibaya Huko Kwenu. It means ameisikiza, bro. He's not serious. Ameisikiza ndio uinyoroshe atoke mpaka aite press that hii ngoma haibambi. Ameisikiza, bro. Ezekiel alinyoroshaga mpaka movie fulani ilikuwa tina nudes. Aliwatch. Aliwatch, bro. Aliwatch.
Na ndio ati wase wadhani ati nini nini, mpaka ndiye ajue, ndio tujue, ndiye afanye tujue amewatch. Alikuja kutuambia hapendi hiyo ngoma, hiyo movie cause iko na nudes. Aliwatch hizo nudes. Unaona? Si ndio? Aliwatch hizo nudes bro zote. Huyu boys aliwatch hii movie from mwanzo to mwisho. Na akajua mpaka minutes gani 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 kuna nudes bro. Ngwati, boys aliwatch Ngwati. Na ule si jamaa kona TV ndogo, ni jamaa kona kiscreen kikubwa. Unajua ule ni msako na do. Bro, unajua kuwatch Ngwati kwa kiscreen kia ka 80, 85 bro. Unajua ukiwatch Ngwati hata kwa lapi, at least inaweza ka ni normal, ni ka screen kadogo ama kwa simu.
Si mbaya sana.
Bro, boys aliwatch hiyo movie kwa kiscreen kia 85 inches. Ngwati. Dem anageuzwa. Unaona? So my point is, I was supporting Ngesh hata kama watu walisema ni mediocre, because this country right now there's nothing that is serious.
Akitake record.
Hakuna kitu serious.
We are in a mediocre country.
Governor mwenyewe ni rapper, anaimba. Jozi amerudi, si tunadhani anataka kutuambia vitu muhimu muhimu, anatuambia amekumbuka password yake ya TikTok. Sakaja mwenyewe alijirekod ati amekumbuka password yake ya TikTok, alikuwa amesahau. Nobody is serious in this country bwana. We will support mediocre to the end. Ukuja na serious unakaa kando. Unaona? We angalia vitu zina trend. Umeona lately kitu serious ikitrend? Umeona ngoma yote ya Sauti Sol ikitrend? Kasikie vibaya huko kwenu inafanya vizuri. Unaona? Sauti Sol hawapati hata shows hapa Kenya. Why? Akina Father Mondo wanapata, watu wote wanaimba vitu si serious na wanapata gigs. Unaona?
Sawa. Do you feel that you as content creators are not united?
Yes, we are not, bro.
And what's the solution to that?
We are competing. There's no solution.
Because at the end of the day, you guys, tukisoma tulikuwa tunaambiwa sanaa ni kioo cha jamii. So whatever the artists are depicting out there is what is driving the society in one way or another. Because most of the people don't even look up to the politicians. Most people look up to the artists in the society. Hata ukiangalia ghetto, msee mmoja ghetto akiomoka sai, ukienda place kaa tuseme kaa Kibich, utapata kuna wase wanatambua Stevo Simple Boy mbaya sana because waliona ame make it. Na ukiangalia kaa kuna incident ili happening KNT time fulani, mmoja wenu alipass, ama tuseme mmoja wetu, sitajitoa kwa hiyo part, alipass, and then kulikuwanga na visanga odo ya matanga, sijui nika imekuliwa au nika haijatolewa, story kama hizo. Do you feel hizo ni vitu zina paint picture mbaya, zina paint picture mbaya kwa content creators na kwa celebrities Kenya?
Bro, kwanza ndo mtu akule pesa ya matanga inakuonyesha uchumi ni mbaya. Unaona? Ndio kule do ya matanga, uchumi ni mbaya. If you grab money like this, you remember your problems. Unaona tu mazee bana, huyu jamaa ako lifeless. At the end of the day atazikwa. Mbona nipeane hizi do? Unaona? Niko na shida zangu. Unaona? Nafungiwa nyumba na mimi ndo nini wanaitwaje? Treasurer wa hii matanga. Bro, unachuna, unalipa bill zako, imebaki support na mwenda zake. Unaona? We are not united as content creators. We are not united. Kama kuna watu wanapigana vita proper, which we don't want even to show our fans, ni sisi content creators. Tunakanyagiana daily, from striking each other, unaona? Striking each other, YouTube channel ya mtu ideletiwe, to not even kuitiana mbwembwe. Eric Omondi amepea mse mmoja information, amwambia kesho nitie watu 20, kesho niko kwa street. Jamaa anajiita peke yake. Nyinyi you learn from his channel. Eric ndio ananyongwa. You learn from his channel. Unaona? We are not united.
And that's the reason why we are where we are right now, because we are not united.
So do you think
Not everything ati umoja ni nguvu. No. Hiyo slogan haiendagi na kila kitu.
if you guys were more united than you are right now, which we are not united, there could have been a better solution to that taxation to the content creation in the country?
Yes, but again, we can't be united if we get, we can be, there are things that we can be united in, like hiyo content hiyo tax si tulishikana ndo ikakuja mpaka 5%, na hatukushikana. By the way, hatukushikana, ni a few of us vocal who came with facts. Ona? Watu kaa kina Tumbili who came with facts. We want the government to tax us. Yes, we have agreed watu tax, because huwezi epa tax. But again, the government hata kaita tax 20%, hii 20% tunasaidiwa aje? Why should we pay this 20% when tunanyongwa town, unashikwa, unapelekwa ndani, unafinywa finywa kidogo just because you are creating content in the streets of Nairobi? Unaona? We want to sponsor the government through taxing. Unaona? But again, mbona tunashikwa town tukicreate content? Unaona? Mimi if the government can support me ni get visa ya America ama ya wapi wapi, niende ni create content kwa hizo nchi, then niko ready to tax any percentage because wametu support. But you don't want to support us and you want us to be, we want to tax us ile kidogo tunapata, and you are not supporting us. Nyinyi kwanza ndo mnafanya kazi yetu inakuwa hata ngumu zaidi. Unaona? Why should I pay the 15% when unanifinya zaidi? Me I was to buy a Mercedes GLE, bro, si BMW, but ile 15% walitoa. Yeah? Kama si hiyo 15% wao kutoa, ningenunua GLE.
Eish.
Unaona? Ningenunua BMW X6, zero mileage.
As a content creator, if for example uweke content fulani, maybe it's a bit controversial on your platform, unaona kama the recent story yenye imekuwa ikiendelea, hizi story za magay, and then sasa maybe wewe ukuje you share such kind of a content on your platform, do you feel like you're supporting that indirectly?
Ati ukiweka nini?
As a content creator, maybe simona recently what's been going on is stories za magayism and stuff, wewe umekuja umeupload on your platform.
Yes. No, my point, my nini, it's not that I'm supporting that. I just want to hear the people's opinion, and I'm also sending, I want to my fans to know your view on this. Kama ni wewe ndio huyo nani, huyo shoga. Kama ni wewe ndio huyo shoga, umefanya nini video na nimeweka kwa channel yangu ama nimekuinterview. I'm not in support of you or I'm not against you. I just want people to know wewe ni shoga and this is what you are saying.
I feel kama we are showing the others these are the people that I want to host.
No, it's a TV. This is a TV, bro.
No, but you can be sending different messages.
Citizen TV waki advertise Royco, it doesn't mean mwenye Citizen anatumianga Royco.
No, but hiyo advertisement itafanya watu wengi waende wanunue Royco because they have seen that is what is being brought on TV.
Si ndio? Haitafanya waende wanunue Royco.
Yeah.
Haitafanya waende wanunue Royco. They get to know about Royco. Not every advert you watch, you are a client.
I agree.
Unaona?
Yes, but some you can be because of the advert.
Si kuna advert za condom zinarun hapa, bro, na uko na watoto. Si ndio?
Yes. Si ndio?
Si ndio? They just want you to know about the advert, the product. Unaona? They just want you to know about the product. Si hata kuna watoto wana watch advert za condom. Kuna watoto wana watch advert za condom. Do you expect waende wanunue condom? Unaona? Uambie sasa wife, cheki bro, we funga virago kuanzia leo mi ni shoga.
Kuna mwanaume anakaa mii keja, by the way. Unaona? So that's the thing. Si kila advert una watch.
Haya, final words basi, parting shot. Tupatie parting shot as we wrap it up, maze.
So mi tuendelee kusupport Chris Baraka and family.
Yeah.
Tuendelee kujisukuma hapo nyuma. Aleki, Aleki kuja, wameona Aleki kweli?
Anaweza kuja muone.
Engineer mwenyewe. Aleki kuja, unajua Aleki anakuwa mfupi, unadhani amekaa chini. Aleki ndio huyo. Aleki mwenyewe, jamaa wa kazi, anafanya shughuli finest. Uko na YouTube channel?
Niko in the process ya kwanza, lakini wanaweza ni follow TikTok sa Alex.
Nilijua tu hii ni sura ya TikTok. Ma light skin. Ma light skin ndume lazima zikwage TikTok. TikTok uko ya madem, bro. TikTok kwa ya madem.
Hakuna kitu kaya.
Lakini naelewa jueni light skin.
Si hata Sakaja ni dark skin na kwa TikTok.
Ni Mluya.
Hallelujah.
Anataka kukula views.
Utapigwa hapo.
Hallelujah.
Ni Mluya anataka kukula views.
Yeah.
So kwa hivyo manze tuendelee kusapotiana. Subscribe, show some love manze. Si ndio?
Muhimu, muhimu, muhimu.
Share, share, share.
Kabisa sana. Thanks mazee bro. Thank you for coming through, bro. Moto sana hiyo imewaka kweli.
Inia.
So see you on the next one. Yeah, man.
Drops the mic.